Nipo kijiji cha Dondwe wilayani Mkuranga mkoani Pwani, ambapo zaidi ya wanakijiji 200 wamepoteza ajira na kula hasara mara baada ya vibanda vyao walivyokuwa wakitumia kufanyia biashara, maduka na hata mamalishe kuungua na moto mara baada ya kutokea mvutano, mgogoro uliopo baina ya wamiliki wa maeneo ya kuchimba mchanga hapa machimboni.
Kwa sasa katika mgogoro wa mashimo yale uchimbaji mchanga, ndo kama unavyoona vibanda vyetu vimetiwa moto wakati sisi mama ntilie.
Mimi nimepoteza vyombo vyote ambavyo nafanyia biashara hapa, ikiwemo masufuria, sahani, bakuli, yani vitu vyote vya mama ntilie kwa sababu mimi napika mama ntilie.
Kwa na ofisi yangu ina samani vitu vingi sana vingi hadi kwa sababu kupiga sababu sijavimaliza. Na ofisi na charge simu, nifua kama kiduka, una bana, kwa mali zangu zote zimepotea, hadi simu zote zangu zote zimepotea.
Licha ya kudai wapo kisheria, wanakijiji hao wanadai kutishiwa kukamatwa na mtu aliyefahamika kwa jina moja la Madenge ambaye anamiliki eneo lingine la uchimbaji kwa madai kuwa eneo la awali walilokuwa wakilichimba wanakijiji hao kwa sasa halifai, hivyo likachimbwe eneo lake ambalo wanadai serikali imetenga kwa ajili ya kuwa dampo, ambapo wananchi hao wamedai si kweli, huku baadhi yao wakimtuhumu mkurugenzi wa halmashauri ya Mkuranga kuwa ndio chanzo cha mgogoro huo.
Na lile dampo mashine iliyokuja si ya halmashauri, wanaofanya kazi si halmashauri, magari yanayotumika si halmashauri. Magari tunatafuta sisi kwa matajiri huko mjini kwa ajili ya kuja kujipatia riziki, lakini magari yote wameteka wamepeleka kule. Na hivi tunapokaa hapa hatuna amani, muda wote sisi ni watu wa kukimbia, yani ni kupigwa ni kupigwa mwanzo mwisho. Haya ni aina ya mabomu ya machozi ambao wanamtumia mkuu wa kituo cha Mkuranga, ndo anaotuletea polisi kila saa kukamatwa. Kwa hiyo tunachoomba serikali kupitia rais wetu alivyosema, vijana tuishughulishe tufanye kazi, hii ni ajira yetu.
Somdi Daniel ni mmiliki wa eneo hilo la uchimbaji anayeshangaa kuona kwa nini vijana walioamua kujitafutia kipato wanafukuzwa.
Wamenikataza wasichimbe hapo kwa kuwa nini, amekuja tajiri mmoja anaitwa Bwana Madenge, yeye ndio anasema yeye ndio amepewa idhini na halmashauri kuchimba chimbo la dampo. Sasa ndio yeye nini hahitaji machimbo mengine, kwanza achimbee mpaka amalize. Ndio maana sisi tumefungiwa hapo na vijana wote wamefungiwa wasifanye kazi.
Hata hivyo, Star TV ikafunga safari kuelekea ofisi ya mkuu wa wilaya ya Mkuranga. Ni takribani kilomita 5 hivi kutoka kijijini hapo hadi Mkuranga mjini, na kukutana na mkuu wa wilaya hiyo Alberto Sanga ambaye amesema
kama limetokea na wananchi wetu hawa wameunguziwa nyumba, wametakiwa kuondolewa na mtu ambaye inaonekana anasema kwamba lile eneo ni la kwake, basi serikali italifanyia kazi. Ndio hicho ambacho ninaweza nikakiahidi kwenu kwamba tutachukua hatua, tutafika kwenye eneo hilo, tutaliona na kuwasikiliza wale wananchi, alafu tuchukue hatua.
Ndipo kwenye moja kati ya shimo la machimbo ya mchanga hapa Dondwe Mkuranga mkoani Pwani. Na kama ambavyo nashuhudia nyuma yangu kuna kundi kubwa tu la watu wakiwemo kina mama, kina kaka ambao kwa sasa hawana ajira. Nikiripoti kutoka hapa mkoani Pwani, Beni Mwanantala, Star TV.